Imebadilika kabisa hii. Dakika chache imekwenda kubadili taswira ya mchezo huu. Maelewano hayakuwa mazuri, pengine unaweza kusema hivyo. Hakuwa mpira hatari sana katika eneo lile, lakini mpira wa mwisho ambao umepigwa umekwenda pembezoni kabisa kule kwenye net za timu ya Simba. Wanapata bao la pili. CS Constantine, Ibrahim Dib nahodha huyo anafunga tena kama alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Simba wanaduazo mapema sana kipindi hiki cha pili. Ibrahim Dib captain ikiwa inatawala kweli kweli. Zakaria Bensha anafunga bao ikiwa ni bao lake la tano. Tazama mpira ambao ulikuwa unachezwa, ulikwenda kugonga nguzo, alijiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza katika harakati za kuondoa ule mpira, alikwenda kujiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza. Ndio bao lilivyo 1-1 katika dimba hili, 1-1 katika dimba hili Stadium. Haya, Abdul Razak anauinua uwanja wa Shahid Hamdouny. Ukimya ambao ulikuwa umetawala ukiwa umeamka, scoreboard ikisoma hivyo 1-1. Haya, cheza sasa pembeni huku, Kibu Dennis jaribu kuingia na Kibu, ndosha mpira kwenye hatari, Fabrice Luamba Ngoma yanapeleka ama yanaacha alama zote tatu hapa katika dimba hili la Hamdouny katika mji wa Constantine, na hivyo CS Constantine ukiwa na alama 6 baada ya ushindi wa pili mara baada ya ushindi wa kwanza uliopata dhidi ya Sfaxien kule Tunisia wa bao 1-0. Walipambana na wamestahili kupata ushindi kutokana na kile ambacho wamekitoa katika mchezo huu, lakini si haba kwa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na wakati mzuri katika mchezo huu wa leo. Kupoteza si haba, ndio mchezo ulivyo. Walikuwa nami Ulama Salum kwa dakika zote 90 kutoka katika mji wa Constantine, Algeria. Full time CS Constantine 2 Simba Sports Club 1. Kwa heri. Ikiwa inatawala kweli kweli. Zakaria Bensha anafunga bao ikiwa ni bao lake la tano. Tazama mpira ambao ulikuwa unachezwa, ulikwenda kugonga nguzo, alijiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza katika harakati za kuondoa ule mpira, alikwenda kujiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza. Ndio bao lilivyo 1-1 katika dimba hili, 1-1 katika dimba hili Stadium. Haya, Abdul Razak anauinua uwanja wa Shahid Hamdouny. Ukimya ambao ulikuwa umetawala ukiwa umeamka, scoreboard ikisoma hivyo 1-1. Haya, cheza sasa pembeni huku, Kibu Dennis jaribu kuingia na Kibu, ndosha mpira kwenye hatari, Fabrice Luamba Ngoma.